Okay, bwana, mambo vipi? Niita kabisa ndani ya Mastaz. Na hapa tupo maeneo ya location ambapo msanii wa nyimbo za Bongo Flava au Nyaro Flava ambaye anaitwa Stacha na wimbo wake unaitwa Gwede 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 Gwede. Lakini sasa watu ambao wamekuja kumsupport, je, wao wimbo wanaojua? Kwa hiyo twende kazi. Mambo vipi?
Safi kwema.
Poa.
Sure.
Kamera ile kule bwana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kili Nice, alimaarufu kama Biambes.
Okay. Sawa. Mimi nakuona kwenye haya mazingira kuna nini?
Na nimekuja ushiriki hapa tu. Shooting ya Stacha OG.
Okay.
Yeah.
Hivi wimbo ambao wa Stacha unaitwaje?
Wenyewe sijafahamu kivile, labda nisubiri kwanza sasa tupo huko ndio nitaona.
Sasa hivi ni video inayokuja kushutiwa, si ndio hivyo?
Yeah.
Sasa video inakuja kushutiwa lakini audio nahisi ishapostiwa, watu washaisikiliza. Sasa wewe ndo haujui hata na wimbo mwenyewe.
Kifupi yani mimi si mkubwa situmii sasa hivi.
Ina maana wewe umfuatiliaji mtandao.
No, si mkubwa situmie sasa hivi. Natumia simu ndogo. So mambo ya mtandao kwa kidogo si sipati.
Simu ndogo. Okay, poa. Haina noma.
Yeah.
Poa poa. Oi, Juma. Vipi?
Safi ndugu yangu.
Poa.
Niko fresh.
Kila shooting yoga na kuonaga sana.
Mimi mtu wa kazi.
Nyota ile imeshawaka sana. Ya asubuhi, ya alfajiri.
Hapa. Hapana bado. Lakini yajayo yanafurahisha.
Okay. Video ya Diki na Goboi ulishiriki?
Omalicha.
Ulishiriki. Video ya huyu mwingine msanii wa Diki ulishiriki.
Hisia, hisia. Hapo hujanipa pongezi pana. Kazi ulionaje?
Afu hii hapa
Hii hapa pia nimo.
ni wimbo unaitwaje sasa?
Gwede.
Gwede. Sawa. Haina noma. Hapo mwanangu umeua. Njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza. Njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza utakunywa basi haina noma.
Si sasa Tola mbona hajaenda?
Ni aje?
Ah, salama.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Fabi, kwa jina malisi kabisa Nyarugusu Camp naitwa Mnyakyusa.
Nyakyusa. Msukuma.
Yaani kabila ya
Hivi Msukuma kwa Mnyakyusa?
Hapana, ni kabila Tanzania Wanyakyusa.
La wapi huko?
Ah, unajua hapo sijaulizia sana kwa blaza, nimuulizie kama Maarusha huko maeneo.
Watu wa vile watu wa huko nani huko. Maarusha kweli? Una uhakika kweli?
Na hakika. Tena unanicheka tena nakwambia.
Sawa, okay, nakuona kwenye haya mazingira sasa. Tuambie kuna
Kwa haya mazingira na mtu namleta tu hapa, mimi ni boda.
Ah, we boda. Kuna utofauti wa muendesha pikipiki na bodaboda?
Hamna, wote wako sawa sawa. Wote kama anajua kutembeza pikipiki, sio wote tuko sawa sawa.
Kwa sawa sawa. Poa basi neno. Poa poa. Ah. Huyu ndo Chechi. Mambo vipi?
Fresh.
Poa poa.
Kama kama.
Nakuona kwenye mazingira.
Ya, niko kwenye mazingira hapa. Ya, unaona kama hivyo watu wamejaa. Ya, tumewakaribisha location kwetu hapa.
Sawa. Wengi wameshapazoea sana hapa, kuna kuwaga na location nzuri.
Ya, yani sema kwa sasa hivi kwenye kambi ambako sehemu kumetulia, ambako hakuna bugza ni hapa.
Sawa.
Hapa ni amani amani yani.
Okay. Sawa, kuna msanii anaitwa Stacha.
Yes.
Nahisi wewe ndo uligusa au sio wewe?
Hapana, sijagusa mimi hiyo kazi.
Ila kazi uliisikiliza.
Ah, kazi nimesikia kazi kali. Kazi kubwa.
Na pia mtandaoni wako unamfuatiliaga.
Ya, namfuatilia na nimemfollow kila page, kila sehemu yani.
Sawa.
Yeah.
Okay, huu wimbo ambao wanaoshoot video unaitwaje?
Ah, sijajua title kwa sababu kazi mpaka sasa hivi haijatoka. Ya, lakini nyimbo nishaisikia.
Audio haijatoka lakini.
Ah, sijaiona audio sijaiona ila niliona challenge tu.
Lakini sasa bado hujajua wimbo wenyewe sasa jina.
Siwezi nikajua title na kati kazi bado sijaona imepostiwa. Yeah.
Sasa kwa nini sasa ametoka kwenye engo yako akaenda kwenye engo ya mtu mwingine?
Ah, unajua hapa sisi tuko kimkataba. Na sisi tuna viongozi wa juu. Hilo swali ungejaribu kuongea na viongozi wa juu imekuwaje? Na mimi siwezi nikamjaji yeye eti kwa nini unafanya hivi unafanya hivi, na wakati yeye ni alikuwa mfanyakazi tu kama mimi. Kwa siwezi mimi cha kuuliza labda huku anaendeleaje maendeleo yake ya muziki, ndo cha kumuuliza bwana, fresh fresh tumsupport kama hivi.
Umetisha. Haina noma mwanao. Njoo tuishi huku mwanao kidogo aisee. Mambo vipi?
Safi sana.
Uko poa? Kwa majina?
Ah, Boma Obi.
Naam?
Boma Obi.
Boma.
Yeah.
Obi.
Yeah.
Okay. Maana yake nini?
Ndo Boma na Obi.
Sawa.
Yeah.
Okay, na kuona kwenye mazingira ya location hapo. Nani ambaye anashutiwa?
Hapa tumekuja kumwangalizia tu dada yetu nani Stacha.
Stacha.
Yeah.
Ndio hivyo kwenye, yani mmekuja kumsupport.
Tumekuja kumsupport.
Sawa, okay.
Okay.
Hivi wimbo wake ambao unaoshutiwa video unaitwaje?
Sijawahi kufuatilia kwa sababu si mimi tulikutania studio ndo akaniambia bwana kesho ina ratiba ya kushuti. Sasa akasema kama nyie ni wasanii kama mimi, nataka kama kesho mje mnipe support ya.
Sasa wewe ulishindwaje sasa kujua huo wimbo sasa?
Ndio hivyo, kwa sababu tu aliuliza tu mara moja tukausikia tukaupenda tukapiga challenge humo studio. Sasa tulivyopenda sasa kwa sababu watu hufuatilia vizuri.
Yani ila mfuatiliaji.
Mimi namfuatiliaga.
Sasa unamfuatilia lakini sasa unamfuatilia lakini hujui wimbo unaoshutiwa.
Lakini vinatokana na nyimbo sasa, kwa sababu hiyo nyimbo ni mpya sasa.
Kwa sababu mtu anaposhuti video audio inakuwa imeshatoka.
Hamna, vinatokana. Kuna wengine wanatoa video na audio hapo hapo vyote moja kwa moja.
Kweli?
Yeah. Yeah.
Wewe msanii.
Mimi msanii.
Wewe lini utaingia location? Ili na sisi watu wengi, watu crew nzima tukufuate.
Mimi najua tu sio siku nyingi kwa sababu na mimi hapa nina kingoma mpya tena hapa. Na mimi najua watakuja kunisupport kama hivi na mimi nimekuja kumsupport.
Okay, poa poa.
Asante sana.
Okay, no. Bwana, hapa nimefanya mazungumzo yangu na watu crew nzima ambayo imekuja kumsupport mwanadada Stacha kwa video ambayo anaishoot ya ngoma yake. Kwa hiyo ni kusikia kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comments na ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz. Nikisema bye bye.